Nimekwambia simu nilitupia chooni. Na ukiendelea tena kuniuliza vitu za ujinga. Oya. Kwanza unatoa wapi ujasiri wa kuingia nyumbani kwetu? Nakuuliza, ulikuja kunipima mimi kwetu?
Ah, tusifikie huko kaka.
Wewe.
Jambo tu la kuelewana tu kaka.
Sikiliza nikwambie. Yaani wewe uko mtaani unashindwa kumpata dada yangu, siku hizi unaona dada yangu anatulia nyumbani, ndio unaamua uje hapa nyumbani, si ndio? Makanji. Makanji. Hivi unajikuta nani wewe?
Ah, basi yaishe.
Nakuuliza unajikuta nani?
Yaishe bro.
Wewe, hebu njoo hivi. Siku nyingine tena ukiendelea kufuatilia dada yangu utanitambua mimi ni nani. Acha dada yangu asome kwa amani. Potea mbio mjinga wewe. Allah.
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu.
Mambo.
Poa.
Mbona loko hivyo?
Hamna rafiki yangu.
Umechange, si kawaida yako. Nini mbaya?
Hamna shida.
Niambie shida nini jamani?
Nasikia njaa tu rafiki yangu.
Kwani hujakula?
Hapana, siku mbili sijala hivi.
Na kaka je, hajaleta kitu?
Hapana, kaenda kwanza kumizunguko kama ataleta hata mimi sijui.
Mimi nilikuwa natumwa na mamangu. Sasa nikasema acha niingie hapa ndani nikusalimie kidogo. Sasa na niende hivi, na hivi natoka hapa niende tena kuangalia kama kuna cha kukula kiasi nikuletee. Usitoke tu hapo.
Asante rafiki yangu, sitatoka.
Sio kuwa mnyonge. Usitoke hapo.
Sawa.
Benedi.
Abe?
Njoo mara moja kwanza.
Abe.
Leta kwanza pesa. Haya hapa.
Ndio kwa.
Benedi. Unajua kitu ambacho nakutia hapa, mimi nakupenda sana. Kwa kuwa wewe ndo dadangu wa pekee ambaye mimi ninaye katika maisha. Na si kwamba mimi ni mkali sana kwako, ila nataka uzingatie sana masomo kwenye maisha yako. Nasikia dadangu?
So wale vijana wa mtaani hawatakusaidia kitu kwenye maisha yako, zaidi ya kukuharibia future yako. Na hii simu naona hata haina muhimu sana mimi kukaa nayo hapa, kwa sababu hainisaidie kitu, hainisaidii chochote. Sasa mimi nilikuwa naona tu ni bora uende ukamrudishie mwenye nayo.
Kaka, ni ukweli?
Ndio, ni kweli.
Sawa basi nipe.
Hili si mimi ndo nasema nakupatia unirudishie mwenye nayo.
Sawa.
Nataka tupatane vizuri. Nikikupatia hii simu mara moja uende ukamrudishie mwenye nayo. Sitaki tena nikuone na hii simu.
Ndio mimi nitampelekea.
Na sitaki tena nikuone na yule kijana mara nyingine barabarani.
Kaka, mimi siwezi kusimama naye. Kama umesema mimi siwezi kupinga.
Kweli.
Ndio.
Sasa kuna picha mbili ambayo nilishika kwenye hii simu. Sasa nilikuwa nahitaji tu nizione. Sasa ungenisaidia tu nitolee hii password mara moja nione hizo picha mbili alafu nikupatie simu ndio mpatie huyo kaka.
Hamna shida kaka.
Oh. Yaani ni hivyo tu.
Kaka, nipatie sasa nimpelekee.
Nikupatie nini?
Simu.
Benedict. Hii simu kwanza. Kiendelea tena kuzungumzia kuhusu hii simu, takosana na wewe vibaya sana. Na ukijaribu tena kuomba hii simu, ndafika mara moja na mimi naivunja. Nafikiri unanielewa.
Kaka. Yaani umechenji. Au nipi tena nimpelekee?
Hivi hauna masikio? Sasa hivi nimetoka kuongea nini? Nasema hii simu sikupei. Na sitaki tena kukuona na yule kijana, ama nikupate barabarani unasimama tena. Utanitambua mimi ni nani. Simama ndio fanya kazi zako. Na sitaki tena nikuone hapa.
Mbona kuja ghafla kama chafla mwanetu? Vipi?
Ah, kwema kaka, mimi ndio ule dogo ambao tulikutanaga huko kwa sherehe.
Kwema?
Situka naambia kuna mchongo wa kazi. Atoms.
Wadogo gani? Mimi sielewi, yani dakika za mwisho maana nimekusahau ujue. Alafu pale manani pale sherehe kweli mimi nilikuwepo, lakini sasa kukukumbuka ndo tatizo.
Naitwa Atoms brother.
Tomsi.
Yeah.
Ah! Kubabake. Wewe. Alafu dakika za mwisho mimi nimekusahau ujue.
Ah, brother mimi siwezi nikakusahau lakini.
Oi. Vipi mbona umekuja magetoni baba vipi?
Si muda huu brother uliniambia nifike hapa.
Ah, kwa hiyo vile nilivyokuwa pale mimi nilikueleza kwamba uje hapa magetoni.
Yeah, masuala ya kazi brother.
Da, unajua nini mwanangu? Yaani pale mimi nilichukua kama vile unajua wadogo akishashiba, ile shibe inawapelekesha vibaya. Yaani unaongea vitu ambavyo havieleweki.
Sio hivyo brother.
Sawa, ili isiwe kesi. Si ulisema kwamba nataka kazi wewe.
Yeah, nataka kazi brother.
Fresh, ngoja kidogo. Unajua dakika za mwisho babu, nyinyi ndugu wengine hiyo jau. Unaona? Lakini kazi utapata. Unaona?
Yeah.
Kazi utapata. Kazi utapata.
Asante sana.
Sasa nisikilize. Njoo karibu babu. Hichi ni mna shilingi ngapi? Tolea, si mimi nakupea kazi, tolea mboy. Vipi? Sikiliza.
Wewe askari anayekuja huko, njoo angalie basi kwa baba. Huyu nenda ukachukua mzigo.
Sasa tena mambo ya kuiba si unajua.
Oh, nenda basi unitakaze umetakaze kwa babako. Nenda ukachukua mzigo.
Poa basi.
Oh, nenda basi. Pepe babu. Mwizi mwizi mwizi. Oh, vipi babu, mbona niangalia kama mwizi mwanetu vipi?
Babu.
Kulikoni?
Oya, usiniletee uoni bro. Simu yangu nyinyi ndio mmeiba.
Wewe mbona rafiki yangu unashinda kwa mkongo babu? Vipi babu? Mbona nitamimwezi?
Oya, bro, ndakuitia polisi sasa hivi.
Tina. Wewe uko umejikuta gaidi si ndio kwa babako. Ah, shusha viatu hivyo. Ah, shusha viatu. Hizo viatu, shusha hapo. Oi, shusha viatu. Kwa babako. Wewe mimi siwezi ujinga kwa babako. Wewe nani kwa dunia hii? Jinga wewe. Kwa babako. Wewe chukulia nani? Oi.
Wezi hao, wezi.
Oya, umepiga kama pele kwa babake dakika za mwisho. Uli papa, yani sielewi matokeo mwanetu.
Ya brother, so mimi sijawahi, labda tu kuibeba mboga nyumbani tu, si unajua.
Baba hivi ushakuiba wewe. Mbona kama umepiga kama kweli pale dakika za mwisho maomboi?
Labda ni kipaji brother.
Yaani hivi babu, yani wewe una kipaji. Yaani pale nilikuwa nafikiria labda mwanetu umeenda mbali, lakini siwe kesi. Leta huo mzigo kwanza tuone. Hivi kitu cha pale papa papa. Ah! Oya.
Yenyewe hiyo.
Oya, hiyo original babangu, mchina huu. Mzima?
Mzima kaka, mzima huo.
Ah, mzima kweli. Sasa sikiliza.
Yeah.
Ili mambo yasiwe mengi. Njoo magetoni tukutane magetoni pale tumalizane magetoni. Umeelewa?
Yeah, nimeelewa kaka.
Fresh, njoo usichelewe basi.
Vipi sasa kuhusu huo mzigo kaka? Si unajua mwenzio sina simu.
Tina. Hapo nimekwambia ofisi yangu haina makaratasi, tutaenda pale ujisainishe. Yaani hiki kama kibali chako. Jina hapa hivi umeshakubali, wewe hutaki kazi?
Anataka kazi brother.
Mbona kwa kama su mtu ambaye anataka kazi, yaani nataka hii upige dukio wewe uende bosi asikule. Nini maana yake sasa?
Safi basi brother.
Wewe njoo magetoni pale tuna dakika 2 babu, nitakuelekeza. Mzigo ipo nyingi. Kama nataka simu, sio umesema una simu.
Simu yenyewe sina brother. Ndio.
Sasa sio unafikiria wapi? Njoo magetoni nitakuelezea ili hizi siwe mengi hapa. Njoo magetoni. Sawa?
Safi.
Fresh. Njoo magetoni omboi.
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Iye, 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 iye.
Mimi kuna sehemu ambayo naenda hapo mbele. Lakini nitarudi mapande ya masaa 8 hivi nitakuwa nimerudi.
Kaka, samahani kidogo. Kwanza. Kaka,
Yes.
kuna swali nataka nikuulize.
Swali?
Ndiyo.
Swali gani?
Hivi mama atafika siku gani?
Mama. Leo ni Saturday.
Ndiyo.
Ya, nafikiri mama leo atakuwa hapa.
Oh, atafika leo.
Ndio.
Lakini kaka, unanipendaga kweli?
Ya, nakupendaga dada.
Sawa basi kaka. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe.
Ombi.
Ndiyo.
Sawa, nakusikiliza.
Kaka, mama akifika, usimwambie chochote ambacho kilitokea hapa.
Oh. Sawa dada, nakuelewa. Lakini ni kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Yaani ukizingatia sana masomo na ukiacha kufuatana na yule Makanji. Yaani hapo kwa kweli nitakuwa nakulindia siri zako.
Sawa kaka, nashukuru.
Sawa dadangu, acha basi kwanza na mimi niende kwanza.
Haya kaka.
Haya, umetoka wapi?
Ah, natoka zangu mishemishe huko dada.
Haya. Naomba simu yangu.
Simu.
Hivi mdogo wangu, unataka niongee lugha gani? Naomba simu yangu.
Ah, simu ipo, kuna mtu tu nimemwazima na anaitumia tu.
Na wakati simu yangu umeichukua umeende mpea kale katoto kadogo kale ka miaka 12, wewe mwenyewe unagangana ngangana nako. Unanileta mashida wewe mtoto wewe.
Hapana dada, mimi sijampatia huyu. Wewe kwanza sijui unaongelea kuhusu nani.
Eh? Unataka nifungwe ama unataka nifanyaje?
Hapana dada, simu ipo. Yaani ni rafiki yangu tu ameazima, anataka kuitumia tu, kuna mtu anazungumza naye. Akimaliza atanipea, nitakuja kukuletea.
Kwa taarifa yako, hapa kumefika kakake. Ameniambia hivi. Koma tena ukome. Hataki mazoea na dadake. Sawa? Ule mwenyewe unajua ule mnakutana na huko. Huko mnakutana na huko na simu yangu nataka ionekane. Unasikia?
Ah, basi sawa, nakuletea.
Hapana, unanileta. Uniletee leo leo. Sitaki lale huko. Uende unichukulie kwa huyo mdemu kama ni nani simjui mimi. Mimi sitaki shida mwenzio. Hey. Hey, hey.
Basi poa.
Karibu.
Asante. Sasa hizi.
Salamu.
Uko poa?
Ndiyo.
Nimeagizwa hapa. Lakini sijui kando hapa. Wewe ndo Benedi?
Ndiyo, ni mimi.
Oh. Sawa. Kuna mama mwenye ameniagiza hapa. Nimekutana hapo barabarani hapo. Ana mizigo mengi hivi. Amesema nikuje hapa nikwambie uende ukampokea hapo.
Oh, hapo barabarani.
Yeah.
Ah, sawa.
Ah, we acha tu. Ungewahi haraka juu anaisha choka sana pale. Mimi niko hapa nitakusubiria tu hapa.
Ah, basi sawa.
Okay.
Maisha yangu mi najiuliza siku gani yatabadili, nikicheki wenzangu mi magari na manyumba wameamili, ama ndo nyota yangu ishaibiwa, sina mbele nyuma pakwe.